Safi. Wakina mama safi. Nashukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi meza kuu, wakina mama wote. Kwanza nichukue nafasi kuweza kuwashukuru kwa umoja wenu na ushirikiano wenu wa kuweza kufika katika viwanja hivi. Mungu awabariki sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kusema neno moja tu. Hakuna binadamu bila mama, si ndivyo? Si ndivyo? Sote tunatokana na mama, si ndivyo? Na ndiyo maana tunasema kwa siku ya leo kama wanadamu ni siku moja muhimu sana, kwa sababu akina mama ni njia na ni baraka kutoka kwa Mungu wetu ili wanadamu tuwepo duniani, si ndivyo? Kwa hali hiyo niwapongeze wakina mama kwa upendo wenu wa kutulea vema, kutuhekimisha katika maisha yetu, tukue katika maadili mema. Lakini pia kuna jambo moja ambalo naomba niseme. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama halmashauri ya mji wa Tunduma, kwa nafasi ya ile 10% na ile ya upendeleo 4% inayotokana na mapato ya ndani, kama halmashauri yetu ya mji wa Tunduma tunaitoa katika asilimia zaidi na Rais John Joseph Pombe Magufuli pale aliposema pesa hizi atatoa bure, lakini wakina mama muzirudishe bure. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma, tarehe 18, kwa niaba ya viongozi wenzangu nilipata baraka ya kuweza kukabidhi zaidi ya shilingi
Wa mji wa Tunduma katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani inayofanyika leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2021 katika kata ya Uwanjani Tunduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanawake wa mji wa Tunduma tunayo sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na afya njema na kutuwezesha kuifikia tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujio wako umetutia moyo sisi wanawake na kutupa imani kubwa kuwa serikali yetu ipo bega kwa bega nasi katika harakati mbalimbali za kujiletea maendeleo za kijamii ambapo wanawake ni sehemu yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanawake tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kutuboreshea vituo vya kutolea huduma za afya, kuboresha miundombinu ya shule za msingi na sekondari, ikiwa ni pamoja na kusimamia maendeleo ya nchi kwa ujumla. Halmashauri yetu kama zilivyo halmashauri nyingine nchini inaadhimisha siku hii ya wanawake ili kukumbuka baadhi ya jitihada zilizotupitia katika kuondosha changamoto mbalimbali zinazomkabili mwanamke na hatimaye kutatua kero hizo ili kuweka usawa na mizani katika hatua za maendeleo. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu inayosema mwanamke katika uongozi, chachu ya kufikia dunia yenye usawa, sisi wanawake wa Tunduma imetupa matumaini makubwa sana tunapoangalia teuzi mbalimbali katika nafasi mbalimbali za uongozi, wanawake wameteuliwa. Hali hii inaturidhisha kuwa wanawake tunaweza na tupo makini sana kusimamia majukumu mbalimbali kuanzia ngazi ya familia hadi taifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mji.